نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله تعالى حق تقاته. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى مزيد. أيها المؤمنون، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى، na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha kukusanyika hapa atutakabalia ibada yetu hii na saira alibadat, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, Alhaq Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Alquran Alkarim, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Katika maswali ambayo kwamba aliletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ni swala la kuhusu miezi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kuwa ni mawaqit linnasi wal hajj, miezi ni miqati kwa watu na kwa ibada ya haji. Na kama tunavyojua kwa tumeingiliwa na mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba kumezaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunapokuwa katika mwanzo wa mwezi, na leo tuko mwanzo, huo ni kukumbuka matokeo ambayo kwamba yametokea katika mwezi kama ule. Na kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhusisha Sayyiduna Adam alayhi salam kwa siku ya Ijumaa, ndo siku alioumbwa na ndo siku ambayo kwamba ameteremshwa katika ardhi, na ndo siku ambayo kwamba alimpa tauba ama alimtakabalia tauba yake, na ndo siku ambayo kwamba kutasimama kiyama. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhusisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na siku ya Jumatatu, ndo siku ambayo kwamba amezaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amemhusisha na Jumatatu, akamhusisha na mwezi wa Rabi, ndo mwezi ambao kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo mwezi ambao kwamba amefariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali ndo mwezi ambao kwamba ametumilizwa ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio mwezi ambao kwamba Mtume aliingia katika Al-Madina Al-Munawwara. Alitoka Makka katika mwezi wa Safar akaingia katika mji wa Madina mwezi wa Rabi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusishwa kwa siku ya Jumatatu na mwezi wa Rabi, kama wanavyotuambia maulama, ni kwa sababu lau angezaliwa katika mwezi wa Ramadhani, basi ingeonekana yeye Mtume amepata sharafu kwa sababu ya mwezi.
Lakini ili usharifike mwezi na isharifike siku kwa kupitia yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagulia mwezi wa Rabii na siku ya Jumatatu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Afdalu khalqillah, kiumbe bora cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin akisema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ameniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad, asema nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona mtu ambaye kwamba ni bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na inatosha kutujulisha ubora wake, namna ambavyo kwamba amezungumziwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa mara 2672 katika aya 1072. Sura 20 zinaanza kwa kuhutubiwa Bwana Mtume Muhammad ama kwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sura 30 zinahitimishwa kwa kuhutubiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani khums ama asilimia 20 ya Qur'ani anazungumziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kutokamana na sharafu yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akataja vitu vingi ambavyo kwamba vinafungamana na yeye, bali mpaka viungo. Mwenyezi Mungu akatuambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa, akataja wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akatuambia alam nashrah laka sadrak. Kwa hivyo uso ulitajwa, lakini vile vile kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikatajwa, alladhi anqadha dhahrak, kukatajwa vile vile mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ta'du aynaka anhum, kukatajwa macho ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na vile vile kukatajwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sikio lake. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kul udhunu khairin lakum. Kwa hivyo mpaka viungo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vimetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, bali mpaka zama ambazo kwamba ameishi ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anataja mwenye At-Tahrir wa Tanwir Al-Tahir bin Ashur katika mufassirina wa zama za mwisho kutoka pande za Tunisia, anataja anasema wal asr, katika tafsiri za al-asr ikiwa moja ni alasiri, nyingine ni zama, lakini nyingine ni zama za Bwana Mtume Muhammad. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama za Bwana Mtume Muhammad ambazo kwamba ameishi ndani yake, na si hayo tu, bali mpaka umri wake, la amruk, ameapa nao Bwana Mtume Mwenyezi Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, bali mpaka nguo zake zimetajwa, wa thiyabaka fatahir. Hii yote inaonesha utukufu wake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na namna utakavyosema, namna utakavyomsifu, namna utakavyomweleza, huwezi kufika namna alivyomweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Namna utakavyotaja manaqib za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huwezi kufika hata ushri ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wa innaka la ala khuluqin adhim. Ayuha al-ahbab, umefika mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, somo ambalo kwamba tutatakikana tutoke nalo mimi na wewe ni barnamiji gani ambayo kwamba tumeiweka katika mwezi kama huu, mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wafuasi wake, sisi ni atbaa wake, na tutatakikana tuishi katika mutabaa wake, katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila harakati na sakanat, kama walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Akisema Abu al-Abbas al-Mursi, law ghaba anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarfata ain ma adadtu nafsi min almuslimin, lau Mtume sallallahu alayhi wasallam ataghibu kwangu kiasi cha kupepesa jicho, asema nisingejihesabu katika Waislamu. Pengine daraja hiyo ni kubwa, ni vigumu tunaweza kusema mimi na wewe kuifikia, lakini fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Tunatakikana tuangalie Rasulullah akila vipi, akinywa vipi, akiswali vipi, tufuate sunan zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufikia mwezi wa kuzaliwa kwake. Kuzaliwe kwetu sisi tabia zake, kuzalike kwetu sisi akhlaqi zake, kuzalike kwetu sisi sunan zake Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tujiwekee barnamiji mimi na wewe katika mwezi kama huu, tuseme japo Kila siku tuwe na sunna moja peke yake katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpya ambazo kwamba hatuzifanyi, tuanze kuzifanyia kazi. Zipo nyingi. Sunna swala peke yake ni sunna 1000. Sunna za swala peke yake ni sunna 1000. Basi tufuatilie kwa muda wa siku 30 hizi, ikiwa himma hatuna ya mwaka mzima, basi japo kwa siku 30 hizi iwe kila siku japo sunna moja, mbili, tatu katika sunna za swala, tupate kujiiga naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mahaba si kupeleka ulimi, ama mahaba si maneno ambayo kwamba yanatamkwa kwa ulimi, bali mahaba ni vitendo ambavyo kwamba vinapatikana kutoka kwangu mimi na wewe. Vile vile tujiwekee barnamij ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna ibada ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi kama anavyosema al-Imam Ash-Sha'rani, kama ibada ya swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akazihesabu takriban ujira sampuli 40. Swala moja utaswaliwa 10, utafutiwa dhambi 10, utanyanyuliwa daraja 10. Yote hayo yanapatikana kwa kupitia as-sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Tujiwekee na mimi na wewe barnamij katika mwezi kama huu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na akal ile idadi ambayo kwamba ni chache kama wanavyotaja maulama ni idadi ya 300 kwa siku. Kuna waliosema 1000, kuna waliosema 500, lakini idadi ndogo iliyotajwa ya kumswalia mtume kwa siku ni idadi ya 300, na si nyingi ndugu zanguni. Ni idadi ambayo kwamba unaweza kuileta kwa madakika machache. Tunapoteza masaa katika ma TV, tunapoteza masaa katika masimu, tunapoteza masaa katika mabaraza. Hivi tutashindwa kuhusisha dakika 10, robo saa kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungamanishe na aljanab an-nabawi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عاداها. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى. اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا، سلما وسلاما، وسائر بلاد المسلمين. وفق ولي أمرها لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.